Mkusanyiko wa matawi haya ni ishara ya kwamba Simba ni nguvu moja, na ndio maana mtu anatoka kwenye tawi lake anakuja kwenye tawi la mwenzie. Kwa hiyo hatuna miiko. Popote mwana Simba unapoona tawi la Simba, maana yake umeona nyumbani kwenu, una haki zote katika hilo tawi. Hakuna haja ya kubaguana kwamba mimi ni Simba hatari basi siwezi kukanyaga tunawakera. Simba hatuna hulka hiyo. Simba Sports Club, unapoona tawi lolote basi fahamu hilo ni tawi lako na hapo ni nyumbani kwako. Ni kama Waislamu tu, popote itakapomkuta swala anaswali hapo hapo, sio mpaka afike msikitini kwake. Na Simba Sports Club ndio tunaishi hivyo hivyo. Umefika ukawakuta Simba Temeke pile, hilo ni tawi lako kwa wakati huo. Ndugu zangu wana Simba, tumekutana hapa Keko maduka mawili, tawi la Tunawakera, kwa dhamira moja tu. Dhamira yetu ni tarehe 2 mwezi wa 3 saa 1 kamili kwenda kutimiza mipango yetu. Lakini kuachana na dhamira hiyo, tumeambatana na wenzetu wa benki ya CRDB kwa ajili ya kuja kurasimisha ushabiki wetu. Tupo mashabiki wengi wa Simba, lakini bado hatujawa rasmi. Hatujawa rasmi kwa maana ya kuwa na kadi rasmi za ushabiki. Kadi hii ya ushabiki kutoka benki ya CRDB ama benki ya NMB inakuwezesha wewe kuwa shabiki rasmi wa Simba Sports Club, lakini kuichangia timu yako ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale ambao wamefika hapa, pembeni yetu hapa kuna maafisa kutoka benki ya NMB pamoja na benki ya CRDB. Fika hapo, hakuna masharti mengi, uwe na kitambulisho chako ama namba ya NIDA. Ukifika hapo unapata kadi yako ya ushabiki. Usikubali kuwa shabiki oya oya, usikubali kuwa shabiki maandazi, usikubali kuwa shabiki tu mpiga kelele. Uwe shabiki mwenye mchango na timu yako na kuwarahisishia kazi wana Simba. Tumeingia ushirika na benki hizi kubwa mbili, benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB, ambayo tunaamini kila kona ya nchi kuna tawi la CRDB, kuna tawi la NMB. Maana yake ni kwamba njia ni nyepesi ya wewe kwenda kujiunga na kupata kadi rasmi ya ushabiki. Kadi hii ya ushabiki ndiyo itakufanya upate kipaumbele pale ambapo tutakapoanza kutoa kadi za wanachama za Simba Sports Club. Jiandikishe, na gharama zetu ni nafuu kweli kweli. Gharama zetu kila Mtanzania anaweza kuzimudu, na kadi yako unaipata leo leo. Ikichelewa sana basi kesho unaipata kadi yako. Fika hapo NMB ama CRDB, chukua maisha yako uende ukafurahie. Lakini kwa wale ambao wana mpango wa kwenda uwanjani tarehe 2 ya mwezi wa 3, tiketi ziko hapa. Nunua tiketi yako, twende tukatimize mipango yetu ya siku ya Jumamosi. Ndugu zanguni, tarehe 2 mwezi wa 3 kunako dimba la Benjamin Mkapa, Simba tunakwenda kwenye maisha yetu. Naposema maisha yetu, manake ni kwamba tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya siku zote. Simba Sports Club tarehe 2 ya mwezi wa 3 tunakwenda kuingia robo fainali ya 4 katika ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali ya 5 mfululizo ya michuano ya CAF. Kwetu sisi Simba Sports Club hivi ni vitu vya kawaida mno. Sisi tumezoea kuingia robo fainali na tumezoea kucheza robo fainali. Hatujawahi Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu kwenye michuano ya kimataifa Kuishia hatua ya makundi. Mara zote ambazo tumecheza mechi kama hii dhidi ya Jwaneng, Simba tumepata ushindi na tumekwenda hatua ya robo fainali. Tunakumbushana tu, tulimfunga AS Vita bao 2-1, tukamfunga tena AS Vita bao 4-1, tukamfunga Gendarmerie bao 4-0, tukamfunga Horoya bao 7-0. Hizo ni robo fainali nne ambazo mnyama alicheza, ambazo mnyama aliqualify na tulifuzu kwenye mechi kama hii, mechi ya mwisho, mechi ya maamuzi, mechi ya kufa na kupona, mechi ambayo ukifungwa ama ukipata sare umeng'oka. Mnyama kwenye mechi kama hizo nne tumeshinda mechi zote, na tena ni ushindi wa kikatili. Mnyama tukaenda robo finali. Tulimuua AS Vita wa moto, tulimuua Gendarmerie, tumemuua Horoya. Hatuwezi kushindwa kwa namna yeyote ile kwenda kumuua Jwaneng Galaxy.
Hatari balai, lazima nyonyoke,
Kwa hiyo ndugu zanguni, Jumamosi tunakwenda kufanya tuliozoea kufanya. Simba Sports Club anapoitaka robo finali hakuna timu nyingine yeyote ya kumzuia. Hata timu zote za dunia zikatengeneza kombaini ya kucheza na Simba, hawana uwezo wa kutufunga tunapoitaka robo finali. Sembuse Jwaneng Galaxy. Ndugu zanguni, Jwaneng amekuja wakati mbaya, wakati ambao mnyama anaitaka robo finali ambayo ni maisha yetu ya kawaida, lakini wakati ambao mnyama anataka kulipiza kisasi. Sote tunakumbuka mwaka 2020 namna ambavyo tulishindwa kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa sababu ya mtoto mdogo Jwaneng. Sasa muda wake wa kulipiza machungu yetu umefika, ni Jumamosi ya tarehe 2. Iwe iwavyo, inyeshe ikauke, iwe mchana iwe usiku, Jwaneng Galaxy hapo Benjamin Mkapa anakufa kifo kibaya.
lazima tumuue.
Iwe jua iwe mvua, lazima tuwaue.
Tunahitaji kulipiza kisasi kwa Jwaneng na Simba Sports Club. Hatuwezi kupoteza kwa timu moja mara mbili, hilo lazima liwe wazi, na ndiyo maana Wydad alitufunga nyumbani kwao bao 1-0, akaja kwetu tukamfunga goli 2-0. Hiyo ndiyo Simba Sports Club. Ukiifunga leo inakufunga kesho. Hatuwezi, na hakuna timu yoyote Afrika hii inaweza kumfunga Simba back to back. Alitufunga 2020, umefika muda wa mnyama kulipiza kisasi. 2024 Jwaneng Galaxy tunakwenda kumfanya vibaya kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tuna hasira mbili. Ya kwanza tunataka kulipiza kisasi, na hii ni hasira ambayo tumedumu nayo kwa muda wa miaka mitatu. Lilitukaa hapa rohoni, limetukaba. Muda wa kumtemea nyongo Jwaneng Galaxy umefika, tunakwenda kufanya vibaya. Na hasira ya pili tuliyokuwa nayo, tunaitaka robo fainali. Robo fainali sisi ni maisha yetu ya kawaida, na lazima twende robo fainali. Hatujawahi kupoteza mechi hii na hatuwezi kupoteza kwa timu ya Jwaneng Galaxy ambayo inaburuza mkia kwenye kundi letu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumekuja hapa Keko maduka mawili, kwanza kuwatoa hofu. Wapo wana Simba wengi wana mashaka mashaka, wapo wana Simba wengi wameingia na ubaridi, lakini tuwaambie tu ya kwamba Simba Sports Club, na ndiyo maana tukaanza kukumbushana vita ngumu ambayo tumewahi kuipitia na tukafuzu, sembuse vita hii nyepesi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Maandalizi yalianza kufanyika, maandalizi yanafanyika na yataendelea kufanyika, na tutafanya kila kinachotakikana, tutafanya kila kinachowezekana, tutafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wetu, ili mradi Simba ipate ushindi siku hiyo.
Na hakuna ambacho tunashindwa kufanya Simba Sports Club tunapohitaji ushindi siku hiyo. Chochote kiwe ardhini, kiwe mbinguni, kiwe chini ya bahari, mnyama Simba Sports Club tuna uwezo wa kukifanya na tukapata ushindi.
Acha hatumwachi.
Jumamosi Jwaneng Galaxy anapotea vibaya mno.
Weka nani eti tisha mie.
Kamanda Mudi yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mipango inakwenda madhubuti
Na Manyanya yupo naye, mnyama damu.
na Manyanya.
Afande Manyanya yupo naye.
Kwa hiyo wana Simba tuko salama, na kama kuna mtu ataleta fyoko fyoko, tunamwanzia sisi wenyewe, alafu tunamkabidhi kwa makamanda.
Tunafungulia dogi.
Asante.
Tunafungulia dogi.
Hii nchi ni ya kwetu Simba Sports Club. Wewe ushawahi kuona wapi hamasa ya timu ikasimamiwa kiulinzi na mkuu wa kituo? Sio jambo dogo. Hiyo ndio Simba Sports Club. Sasa ndugu zanguni, situseme tu kwamba tutafanya lolote linalowezekana, na tuwaahidi na kuhakikishia wanasimba chochote kilichopo ndani ya uwezo wetu, kiwe kinapatikana hata chini ya bahari, tutakifanya ili mradi Simba iende robo fainali. Watu wanafanya kazi tangu wiki hii imeanza, na amesema hapa katibu wa Temeke, unaona viongozi wa Temeke ni wachache, watu wako msituni hivi sasa wanatafuta ushindi, na tarehe 2 ni kwenda kumalizia kazi tu. Robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika wamefuzu watu wa shamba wa mashindano, sembuse sisi wenye mashindano yetu. Tarehe 2 ya mwezi wa 3 mnyama anakwenda robo fainali. Sisi ndio wenye haya mashindano hapa nchini Tanzania, ndiyo tumeonesha njia ya haya mashindano. Tunafahamu namna gani ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Hatuwezi kushindwa kwenda robo fainali. Waporipori wameweza, mnyama Simba Sports Club mwenye mashindano yake anashindwaje kwenda robo fainali? Saa 1 kamili usiku tarehe 2 ya mwezi wa 3 mapema, kifo kibaya kinakwenda kumkuta Jwaneng Galaxy. Lakini ndugu zanguni, kufuzu kwa Simba kwenda robo fainali kunategemea nguvu ya wanasimba wenyewe, kunategemea nguvu ya sisi wanasimba wenyewe. Na tunapozungumzia wanasimba, nazungumzia ninyi ndiyo wenye Simba yenu, na sio Mangungu, na sio Mo, na sio Try Again. Ninyi ndiyo wenye Simba yenu, na ninyi mkiunganisha nguvu ya pamoja, tukasimama kwa pamoja, tukaja Benjamin Mkapa kwa pamoja, Jwaneng Galaxy anakufa kifo kibaya, anakufa mapema kama yaliyemkuta Horoya msimu uliopita.
Nikwambie.
Wanasimba, tukiunganisha nguvu kwa pamoja, kutoka kwenye makundi yetu, kutoka kwenye mitaa yetu na kutoka kwenye matawi yetu, Jwaneng hawezi kutoka salama Dar es Salaam. Na nichukue nafasi hii kusema ya kwamba robo fainali zote 4 ni ninyi ndiyo mmeipeleka Simba robo fainali hizo, kwa nguvu yenu, kwa sapoti yenu na kwa umoja wenu ndiyo mlipelekea na kusababisha Simba kwenda robo fainali. Kila mwana Simba ambaye 2018 2019 aliingia Benjamin Mkapa atambue kwamba siku hiyo aliipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga AS Vita bao 2-1. Kila mwana Simba aliyeingia uwanjani 2021 2022 akumbuke ya kwamba na atambue ya kwamba tiketi yake ile ndiyo iliyoipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga AS Vita bao 4-1.
Kila mwana Simba ambaye aliingia Benjamin Mkapa 2022 2023 atambue ya kwamba tiketi yake ya shilingi 5,000 ndiyo iliyoipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga US Gendarmerie. Na kila mwana Simba aliyeingia uwanjani Benjamin Mkapa msimu uliopita atambue ya kwamba kwenye bao 7 alizokufa Horoya, yeye ana mchango mkubwa wa Simba kupata ushindi ule na kwenda robo fainali kwa kishindo. Maana yangu ni kwamba mchango uliotoa miaka 4 iliyopita tunauhitaji tena mchango huo tarehe 2 Jumamosi, twende tuipeleke tena Simba yetu robo fainali mbele ya Jwaneng Galaxy.
Wea hata kama iko hivyo.
Hiyo ndugu yangu mwana Simba, sio tu kwamba kwenda uwanjani kushangilia, lakini kwenda uwanjani kuisaidia na kuipeleka Simba yako robo fainali. Na hapa kati yetu hataki kuisaidia Simba yake kupata mafanikio. Hakuna mwana Simba wa hivyo, labda mamluki. Lakini wana Simba wote wenye damu na roho ya Simba wanataka kuipeleka Simba yao robo fainali. Na kama unataka hivyo, maana yake tarehe 2 Jumamosi tuungane kwa pamoja wana Simba, twende tuipeleke Simba yetu robo fainali. Na mimi naamini, na huo ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo, wana Simba tukiamua jambo letu tukasema kwa pamoja na waitu tunaitaka hii robo fainali, hakuna wa kutuzuia. Mara nyingi tunalalamika, sijui fulani katia mkono mechi yetu, fulani kafanyaje mechi yetu, kwa sababu sisi wenyewe wana Simba hatujaamua kusimama imara na Simba yetu. Wana Simba tukiamua kusimama sawa sawa na Simba yetu, hakuna kiumbe yeyote, iwe binadamu wa kawaida ama jini, anayeweza kutia mkono kwenye mechi zetu.
We nalinga mama nalinga, nalinga na Simba yangu nalinga mama